Hello, habari, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu, dada yenu, ndugu yenu, mpendwa wenu, nawakaribisha kulike, kushare, kusubscribe. Yani ambaye unajua mimi sinaga muda kutafuta location, eti kwamba nitafute location ndo nichukue video, sio nifanyaje? Yani mimi huo muda sina. Kitu ninachokiangalia kwamba message inafika ama haifiki. Jamani, kuna watu hawajui kupambana na hali zao. Nikisema kuna watu hawajui kupambana na hali zao, yani changamoto zao hawajui kupambana nazo. Na sijajua kwa nini, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na changamoto za maisha, hakuna mtu asiyekuwa na stress za maisha. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana stress zake. Cha msingi unapambana nazo vipi? Au ukishakuwa na stress za maisha unafanyaje? Unajua kila mtu ana namna yake ya kutatua matatizo yake. Sasa ndio mimi nauliza swali, je, wewe ukishakuwa una stress au changamoto za maisha unazitatua vipi? Maana kwenye harakati ya kila mtu kupambana na hali yake, yani sijui hata nisemeje, lakini nafikiri wale watu ambao wenye uelewa watakuwa wamenielewa. Ila tu naendelea kuwakumbusha kwamba msisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment. Nikisema habari ya kusubscribe, kuna watu wanakuwa hawanielewi. Kuna neno pale limeandikwa subscribe, afu kuna kikengele, unakibonyeza kile kikengele pale, afu kuna signal itakupa, utakuwa tayari kabisa umekuwa mwanafamilia halali kabisa wa Jeni Lyapu Channel. Notification zetu zote zitakuwa zinakufikia kwa wakati kabisa. Una kitu chochote cha kuongea na Dajeni, cha kuongea na wapenzi wetu, watazamaji, wasikilizaji, basi utacomment hapo chini, moja kwa moja comment yako nitakutana nayo na itajibiwa. Je, swali langu nilokuja nalo, unapambana vipi na changamoto zako? Unatatua vipi stress zako? Hilo ndo swali langu ambalo leo nimekuja nalo kwenu, nahitaji mnijibu. Na mnanijibu kwa njia gani? Mta comment hapo chini, mimi nitapitia comment zenu, nitazisoma. Basi moja kwa moja kama kuna comment ambayo itakuwa iko very hard, ndio hiyo comment ambayo tutakaa, tutadiscuss na tutajadili, tutaangalia namna gani ya kufanya na kufanya investigation kwa watu wengine. Lakini bila kusahau, napenda tu kuambia kwamba mimi dada yenu nipo na nitaendelea kuwepo, nipo kwa ajili yenu na nipo kwa ajili ya watu wengine. Basi kama kawaida tunaendelea. Huu ni mwezi wa pili, ni mwezi wa kushare love. Unajua ukisema habari ya kushare love, kuna watu wapumbavu wanajua tu lazima ushare love kwa mpenzi wako. Hapana. Una wazazi, una ndugu, una marafiki. Kwa hiyo unatakiwa umchague ni mtu gani ambao unaweza ukashare naye upendo, ukasambaza naye upendo. Especially mimi nasambaza upendo kwa wazazi wangu, nina watoto mimi, kwa hiyo nasambaza upendo. Na kama mnaona nguo nilovaa hapo ina virangi na different color, it means kwamba sichagui mtu wa kushare naye upendo, na share upendo kwa mtu yoyote na kwa muda wowote. Lakini huu ni mwezi pendo kabisa ambao unatakiwa ushare upendo na mtu ambaye unampenda. First of all, mimi naipenda sana familia yangu, ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yangu kuliko kitu kingine chochote. Je, wewe unashare upendo na nani? Hilo ni swali jingine tena ambalo nimeliuliza. Na acheni ndugu zangu mbaki nalo, nasubiria majibu yenu hapo chini kwa njia ya comment. Asanteni kwa kunisikiliza na nawakaribisheni sana kwa ajili ya, yani na leo natamani kabisa nipate comment nyingi nyingi. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. Kwenye kusubscribe ili notification zetu zote zinazokufikia hapo, unatakiwa ubonyeze ile kikengele pale, kuna sign itakuja. Ile sign inayokuja ndio unakuwa ushakuwa tayari mwanafamilia halali kabisa wa Jeni Lyapu Channel. Si mnaona kama kawaida sichaguagi location, sehemu yoyote mahali popote naongea, yani kwamba kitu ninachokiangalia mimi, je, ujumbe naotoa unafika? Location sio yani kwangu, sio kwangu labda kwamba kusema labda first priority, hapana. Ujumbe ndio kitu muhimu. Sasa basi msisahau kusubscribe na kucomment na kulike. Nataka ma comment mengi mengi hapo chini. Je, tuone mnaongelea nini hivi haya maswali yangu mawili ambayo mimi leo nime expose kwenu, wapenzi wasikilizaji wa channel yangu. Asanteni sana na nawapenda sana.